Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu. Na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga sola zaidi ya moja. Na leo tunaenda kufunga sola sita zenye watts 200 200 ziko pisi 4 na 250 ziko pisi 2. Kwa maana hiyo tuna panel sita ambazo panel hizi tutaunga mfumo wa series pamoja na parallel. Sawa, tunaungaje? Basi endelea kunifuatilia na kunisikiliza mwanafunzi wangu ili uweze kupata kitu hii leo. Nikwambie tu usisahau kusubscribe darasa lako hili la umeme ili uwe unapata update za video zote ambazo unakuwa na kuwekea. Pia nikwambie tu kuna darasa la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, unaweza ukanicheki muda wowote. Hiyo namba inapatikana WhatsApp, pia unaweza ukanipigia simu kwa namba hiyo hiyo. Lakini kwa wewe ambaye unataka kujifunza umeme darasani, basi karibu sana darasani kwangu ambapo kituo kinapatikana Temeke jijini Dar es Salaam. Sawa, kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kuwa fundi ndani ya miezi michache, karibu darasani kwangu, utakuwa fundi kweli kweli. Okay, sawa. Kingine mwanafunzi wangu nikwambie tu wewe ambaye mwanafunzi, pia hata wewe ambaye unatamani kufanyiwa kazi yako ili iwe nzuri, basi usisite kunipigia simu nikakufanyia kazi yako aina yoyote inayohusiana na umeme pamoja na umeme ule wa DC ambao ndio huu ambao tunaofanyia kazi. Okay. Tuenzetu sasa katika darasa letu hili la leo. Hapa tuna panel. Hizi ni panel hii ya kwanza, ya pili hiyo hapo, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kama unavyoona vizuri hapo ziko sita, lakini nilikwambia tuna paneli ambazo zina ukubwa tofauti. Kuna paneli mbili za 200 200, na tuna paneli za 250 ziko mbili. Sawa, kwa hiyo tunaungaje? Niendelee kunisikiliza mwalimu wako Mtema mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Hii ni panel ya 250 na hii hapa pia ni panel ya 250. Yaani 250 nimeziweka pamoja. Sawa. Baada ya hapa hii na hii hapa kuna panel nyingine hii hapa. Hii ni panel ya 200 na hiyo 200 na hizi hapa nne zote za huku ni 200 200. Sawa. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunatakiwa tuunge leo, tutaunga paneli mbili mbili zile za 200, tutazijumlisha, tutachukua moja 250, maana yake zitakuwa tatu tatu. Yaani maana yake 250 itachukua 200 200 mbili. Hizi paneli tatu tutaunga parallel na tatu nyingine tutaunga parallel. Parallel, nikikwambia parallel maana yake ni positive na negative zote tunaunga pamoja. Hizi ni waya ambazo zimetoka juu katika paneli yetu moja ya 200 watts 200. Hapa kuna positive na negative nimekuja kuunga katika zile paneli tatu zote. Nyekundu hizi hapa zote tatu, alafu na nyeusi zote tumeunga pamoja. Hii ni parallel. Kwa maana hiyo utachukua na nyekundu nyingine za upande mwingine tatu utaziunga pamoja, alafu na neutral zote utaziunga pamoja. Baada ya hapo utakuja kuunga series. Kama unavyoona hapa, hizi ni positive na negative. Hii hapa ni negative ambayo imekuja kuunga katika panel nyingine. Sawa. Kwa maana hiyo sasa umeona hapa kuna waya tatu. Hizo waya tatu maana yake ni kwamba paneli moja ya 250 imeenda kuunga katika paneli mbili za 200. Sawa. Kwa maana hiyo paneli tatu nimechukua nyekundu zote nimeziunga pamoja na nyeusi zote nimeziunga pamoja. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Hizi ni paneli ambazo zipo, huu ni hapa ni juu ya hizi paneli. Hiyo na hiyo nimeunga nyekundu na nyekundu nimechukua pamoja. Alafu nikaenda kuchukua ile paneli ya 250 nikazijumlisha, ndo zikawa hizo hapo waya ziko tatu. Baada ya kupata miungo miwili, yani katika paneli tatu tatu, huku utapata positive na negative, na katika paneli tatu nyingine utapata positive na negative. Hapa tunakuja kuunga series. Nikizungumzia series, utachukua positive na negative utaunga pamoja. Baada ya kuunga pamoja positive na negative, utachukua waya mbili zilizobaki ambayo ni negative na positive, zitaenda moja kwa moja kwenye betri. Tumeelewana? Eti.
Unaelewa mwanafunzi wangu? Positive na negative, alafu zitakazobaki ambazo ni mbili, negative na positive. Kwanza kabla kwenda kuunga katika betri, unatakiwa uchukue multimeter yako. Sawa? Hii ni multimeter. Hii multimeter utapima hapa voltage gani ambayo inatoka huku. Kama umekosea kuunga, voltage zitatoka nyingi, na ukienda kuunga katika betri, betri itapata moto kweli kweli. Kwa hiyo unatakiwa uwe na multimeter kabla ya kuanza kuunga waya wako katika betri. Fundi lazima uwe na multimeter. Inauzwa shilingi 10,000, 15,000, unapata vizuri tu. Kwa hiyo nikwambie tu mwanafunzi wangu, lazima uwe na multimeter katika uungaji wa solar. Narudia tena, katika paneli tatu ambazo zipo, paneli tatu nimeunga zote, positive zote nimepata positive tatu, negative zote nimepata tatu, na upande ule mwingine nimechukua positive tatu na negative tatu. Tumeelewana? Kwa hiyo hapo baada ya kuunga kwa pamoja tunapata makundi mawili ya paneli hizi tatu zinakuwa na positive yake na negative, na huku unapata positive na negative. Baada ya hapo ndo unaunga series. Series inaungaje? Unachukua positive na negative ya upande huu tofauti tofauti. Huku kuna positive, na chukua positive ya upande wa paneli tatu na chukua negative katika upande wa paneli tatu nyingine. Unazitwist pamoja, unapiga tepo vizuri. Baada ya hapo itabaki negative huku, positive huku. Hii ndo utachukua mita yako utapima hapo voltage ambayo inatakiwa itoke hapo. Ni kama ni voltage yako ni 24, lakini hapo 24 kama paneli moja inatoa voltage 24, maana yake 24 utajumlisha mara 6. Sawa, utapata ngapi? Itakuja katika panel. Lakini kama solar yako ina voltage 12, sawa, utapima hapo 12 12 mara 6. Ukishapata 12 mara 6, ukipima hapo katika paneli yako itakuonyesha kwamba 12 mara 6 inakuja ngapi. Baada ya kuona imekuja sahihi, ndio utaenda kuunga katika betri yako. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Nikwambie tu karibu sana kama unahitaji kufanya kazi na mimi. Mimi nipo popote pale ndani ya Tanzania hii, nitakuja kufanyia kazi yako kwa uzuri kabisa. Nikwambie tu usisahau kusubscribe na kuletea darasa part 2 ya jinsi nilivyounga parallel pamoja na series.